Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Babul ghasbi. Naam, mlango wa kupokonya. Kupokonya, si kumpokonya kitu mkononi mtu hivi. Pokonya tu mtu, kuchukua mtu haki yake. Tusikilize hapa sasa hivi hadithi ya Mtume sallam. Sasa hivi ulimwenguni madola haya, sio madola pesa, dola hizi nchi hufanya ardhi ni miliki ya serikali. Sasa hizi hadithi hizi zinaonyesha kwamba kumbe ardhi hazimilikiwi na mamlaka ya serikali. Ardhi anaweza kumiliki hata mtu wa kawaida. Naam. Haya. Anasema babul ghasbi, mlango wa kupokonya. Al-ghasbu bi fathi al-ghain al-mujama. Hii neno hili la al-ghasb kwa ghain yenye fatha, wa iskani swadi, na swadi ikawa na sakna. Al-ghasb huwa akhdhu mali al-ghairi, ni kuchukua mali ya mtu mwingine bighairi haqqin, pasina haki. Hivi unaweza kuchukua kwa haki, unaweza kuchukua kwa haki eh? Kwa mtu anadaiwa madeni yamezidia na shamba lake, itachukuliwa shamba lake kwa kahari, kwa nguvu, kwa kupitia kwa mkono wa kadhi, wagewe watu haki zao. Hana kitu, ana madeni yamemfilisi, kama tulivyosoma nyuma kule. Wa ghaliban aghlabu ma yaqau unwatan, yani ambayo inatoka kwa njia kuchukua kwa nguvu, kutumia nguvu. Basi huyo anayefanya mambo kama haya asikilize hadithi ya Mtume sallam. An Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sa'id ibn Zaid, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Huyu ni mmoja katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, huyu Sa'id bin Zaid. Naam, mmoja katika wale masahaba 10 wale waliobashiriwa pepo, Sa'id bin Zaid bin Amri al-Qurashi al-Adawi. Al-Adawi. Jamaa yake Khalfani. Al-Adawi. Naam, Al-Adawi. Huyu katika albashiri wa pepo, huyu katika wale 10 wale. Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Saad wa Said huyu. Wa Abi Ubaida bin Jarrah, Amir, Abi Ubaida Amir bin Jarrah, wa Talha bin Ubaidillah, wa Zubair ibn al-Awwam. Basi amnisaidie, kabaki moja. Wa 10 Sayyidina al-Abbas. Sio Sayyidina al-Abbas. Sio Sayyidina al-Abbas. Bana. Wako 10 hao. Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Uthman, Ali. Saad wa Said wa Abu Ubaida bin Jarrah wa Talhatul Khair wa Zubair ibn Awam. Ayubu bwana, msivurumishe. Nani? Abdurrahman bin Auf, barakallahu fik. Wa Abdurrahman bin Auf, 10 hao. Au ndio walibashiriwa pepo. Basi Said huyo, katika huyu Said bin Zaid bin Amri al-Qurashi al-Adawi, ibn Ammi Amri, huyu ni ibn Ammi Umar, mtoto wa ammi yake Saidina Umar ibn Khattab, ibn Ammi Umar.
Mtoto wa ami yake Sayyidina Umar. Ina maana yeye na Sayyidina Umar ibn ammi Umar, naam, ibn ammi Umar, mtoto wa ami yake Umar, yeye na Sayyidina Umar watoto wa bin ammi, sawa eh? Wa sihri pia ni shemegi yake, kamoa ndugu yake anaitwa Fatima. Ala ukhtihi wa sihri, na shemegi yake ala ukhtihi Fatima, ndugu yake Fatima. Sayyidina Umar sababu ya kusilimu alisikia hao wanasoma Qurani hao. Amsikia huyu ndugu yake Fatima anasoma Qurani, ambia kitu anakasirika, akampiga mkono nafikiri kama hivi. Namna alivyokuwa ana hasira na Uislamu mwanzo. Lakini baadaye akarudi nyuma akaitizama ile Qurani ikawa imemwathiri. Ilikuwa anamkera mwanzo, basi akasilimu. Sababu ni huyu kumsikia na ndugu yake anasoma Qur'an. Wa ahadu al-ashrati mubashirin, huyu ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Aslama qabla dukhuli nabii sallallahu alayhi wasallam dar al-Arqam, amesilimu kabla mtume sana kuingia katika ile Darul Arqam, katika ile mwanzo mwanzo. Thumma kana min al-muhajirin, kisha akawa katika muhajirina. Wa kana mujabu dawa, alikuwa mtu wa kujibiwa dua, kiinua mikono tanajibiwa. Tuwafia bil Madina, amefishwa ndani ya mji wa Madina sanata 51, mwaka 51 Hijiria. Waqad rawa hadithahu aljamaa, jamaa wengi wamepokea hadithi yake hii. Haya basi, an Sa'id ibn Zaid radhiallahu anhu, inatokana na Sa'id ibn Zaid, Mwenyezi Mungu amle radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman, aliyechukua, iktata maana yake kuchukua, aliyechukua shubiri moja hii, wengine wanasema nyanda hii, shubiri moja hii katika ardhi, akachukua shubiri moja hii kama huu mfito huu akachukua shubiri moja hii katika ardhi, dhulman, kwa njia dhulma, tawaqahu Allahu iyahu, atamvisha Mwenyezi Mungu hiyo shubiri hiyo moja, iyahu, kumvisha yeye yule jamaa aliyochukua, kama shingoni hivi, kama kavishwa mkanda hivi, atavishwa nao shingoni. Yauma alqiyama, siku ya kiyama, min sab'i ardhina, kutoka chini ardhi ya saba huko atabeba, atashikwa shingoni. Siku moja hapa almarhum al-Allama Said Muhammad Abidi akasema hiyo shubiri, je, eka ambapo na hilo eka pia basi atalibeba shingoni, kama alivyosema Mtume, atabeba eka zima, ikiwa 1, 2, 3, 6, 10, atatwishwa nayo shingoni. Alafu utasikiliza hawa wanaotia sherehe, habari hizi ni vipi hizi? Muttafaqun alayhi, hadithi ambayo na Bukhari na Muslim. Wale wenye subul salam, ile man iqtata shibra min al-ardi ay man akhadhahu wa huwa ahadu al-alfadhi sahihaini, na hii moja katika matamko yalikuwa ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Kwa hivyo man iqtata dhulman, kwa njia dhulma, tawaqahu Allah yawm al-qiyama iyyahu min sab'i ardina, muttafaqun alayhi. Ikhtulifa fi maana tatwiqi, kumepatikana na khilafu hii tatwiki, kuvishwa kama chaini mtu kavishwa mkufu. Kuna faqila maanahu yuaqabu bil khasfi, wengine wanasema atateswa kwa kudidimizwa chini ardhini, ila sabi ardhini, mpaka kwenda ardhi ya saba atapelekwa. Hiyo pia adhabu, hakuna anaweza kufanya hivi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumdidimiza mtu akienda zake mpaka chini ardhi ya saba. Hawa binadamu walikuwa hapa sasa hivi wamepata fumbuzi kwamba wamechimba mpaka kwenda wamemaliza ardhi ya kwanza. Hawa mahudari hawa ma scientists mahudari wazungu hawa. Tumesikia habari labda kwenye mitandao nini kwamba wamechimba mpaka wamemaliza ardhi ya kwanza. Haya, twendeni. Hiyo ya kwanza hiyo. Fatakunu kullu ardhi, itakuwa ardhi zote zile fitika alhala, katika hali hiyo, tauqan, kwamba ni tauq fi unuki, katika shingo yake kule kupelekwa kwake chini. Wa yuayiduhu, na inatilia nguvu hivyo, anna fi hadithi ibn Umar, kwamba katika hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema khusifa bihi yawm alqiyama, atadidimizwa na kile kipande cha shubiri kile alichokichukua kile, ila sabi ardhina, mpaka kwenda chini ardhi ya saba.
Waqila, na kile kingine, yukallafu naqla ma dhalamahu, yukallafu naqla ma dhalamahu, yukallafu naibu fail huwa naqla mafulu thani, anasema yukallafu naqla ma dhalamahu, atakalifishwa kukibeba, kukichukua kile ambacho yeye mafahamu alichokidhulumu, minha, katika ile ardhi, yaum alqiyama, siku ya kiyama, ila almahshari, ende nacho mpaka pale palipokusanywa watu kufanywa hesabu siku ya kiyama. Atatokana na mzigo wake huko ile shubiri ile, lakini mpaka chini ardhi ya saba atabeba, ikiwa ni shubiri, ikiwa ni eka moja atabeba eka moja, mafahamu eka mbili atabeba eka mbili. Atabeba vipi? Atabeba namna Mungu alivyotaka, atabeba tu, wala sibebe, ataibeba tu. Wayakunu katawqi fi unuki, na itakuwa kama toko toko, na kama ile mkanda shingoni toko, mafahamu katika shingo. La annahu tawqu hakika, lakini nasema itakuwa, lakini si kama ni toko hakika sasa maana kabeba, ni sampuli ya adhabu tu hiyo, kama kwamba kabeba, lakini akubeba, lakini ule hali yake ataona kama alibeba mzigo mpaka ende apelekwe pale kwenye mahshari, kwenye uwanja wa watu kuhesabiwa. Wayuayiduhu, na inatilia nguvu hii, ayyuma rajulin, mtu yoyote, dhalama shibran min al-ardhi, amedhulumu shubiri moja tu katika ardhi, kallafahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkalifisha, atamlazimisha make ayahfirahu, achimbue, hata yablugha akhira sami aradhina, mpaka afike ardhi ya saba. Hii kazi itakuwa nayo yeye mwenyewe kuchimbua, atachimba, atakwenda zake chini kazi mpaka afike ardhi ya saba, atakalifishwa, ni lazima afanye hivyo. Hata yuqdha baina an-nas, mpaka pahukumiwe watu wote hisabu siku ya Kiyama. Adhabu kubwa kipande cha sasa. Hii hadithi hii inataka itue kwenye mikanda ile ya TV, michezo yote ile maigizo yote, habari zozote, siku natoa chini mikanda kama kumetokea habari za haraka zile, basi ipite pale ile, tazama bwana kuchukua kipande cha ardhi atafanywa hivi siku ya Kiyama. Na haya maslogani, mabango ya njiani haya kama ya Tigo ya Vodacom makubwa makubwa, na hii hadithi ibandikwe juu. Lakini sasa hivi mafahamu masara atachukua ardhi za watu kama kucheza, wala hana wasiwasi. Mtu katika baina nyumba na nyumba anasogea kidogo kidogo kila siku. Leo kafanya utelezi kwa nyumba yake kidogo, kaona kimya, hajaambiwa chochote, ule utelezi anaovunja. Anafanya kibustani, alafu utelezi anapeleka kwa mbele, au anatia senyenge. Akiona kimya anasogeza mbele tena, anachukua haki ya njia haramu. Anakuwa na dhulumu watu. Watu wanapita pale, pengine watu wanageuza njia sababu yeye. Hapo kuna sehemu mbele huko sio mtu njia kafanya parking ya gari yake, kajenga pale kibanda. Njia vipi unajenga kibanda? Akafanya kwanza kidogo kidogo mpaka akaingiza gari yake, akafunga na geti kila kitu. Kwa sababu nini? Ana tabu, ni mwenyeji ndani ya nchi. Mwenyeji ndani ya nchi. Kafanya vile. Katia mpaka sasa katia gari yake ndani ya banda sasa, na huku kuna nyumba na hii ni njia watu wanashuka kule mitaani. Vipi unafanya hivyo? Dhulma. Vibaraza hivi vikijengwa, tumesoma na Fatumuini, kujenga kibaraza kwenye nyumba, ukitoa unachukua haki ya njia. Sasa ukichukua haki ya njia unadhulumu watu wengi. Unaweza kusababisha watu wagongane kwenye vyombo vinavyopita, sababu kibaraza chako ulichokitoa kile. Kuna wengine hutengeneza chemba zile za kutia water pump kuchimba chini ya nyumba ile. Baadhi ya vichochoro nyumba ndogo ndogo za kuanzia hapo ng'ambo hapo. Sasa akisha kutoa kile alafu anatia na bati juu, ajenga na kibaraza, kana atakutoka Vespa kule ipita ipiti tena. Sababu shako nafasi ndogo Vespa ipiti, itapita pengine baskeli, watapita na watu, na watu wakitaka kupishana mwingine pengine apande juu ile chemba yake. Haram. Ndio haya. Anachukua haki za njia. Sasa hiyo, alafu akaendelea kusema thumma yutawaqahu, kisha atafishwa nayo hata yuqdha baina an-nasi, atachimba mpaka afikie mwisho kwenye ardhi saba, kisha utawaqahu atafishwa nayo. Thumma hata yuqdha baina, mpaka pahukumiwe watu wote. Yeye atakuwa ndani sampuli adhabu hiyo pale tu kwanza kwenye mashari. Motoni tuje tena kuna kazi gani? Akhrajahu Tabrani, ametoa Imam Tabrani wa Ibn Hibban na Imam Ibn Hibban rahimahumullah min hadithi Ya'la ibn Murrah marfu'an, wa li Ahmad wa Tabrani rahimahumullah man akhadha ardan, yoyote alichukua ardhi bighairi haqqiha, pasina haki yake ardhi kama ile, Kulifa, atakalifishwa, an yahmila turabaha, kuchukua mchanga wa ardhi ile aliyochukua. Kama kachukua shubiri, mchanga shubiri wa kipimo cha shubiri mpaka kwenda chini ardhi ya saba, ila mahshar, atakwenda nao mpaka kwenye pale kwenye mahshar pale wamkusanya watu kufanywa hesabu. Hizi zote hizi hakuna mtu atakaye anayekubali kupata adhabu kama hizi. Sasa kama mtu hakubali, basi asifanye dhulma hii duniani, akachukua kipande cha ardhi kidogo tu. Wa fi qawlani akharani wal hadithu, hadithi hii dalilu ni dalili ala tahrimi dhulmi, kuharamisha kudhulumu. Mtume sallam asema inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, hakika dhulma, kudhulumu ni visa vingi siku ya kiyama. Yani mtu huyu atakuwa ndani na visa vingi sana. La yakadu yaraha, mkono wake pengine hawezi kuona kisa kilivyokuwa kikubwa. Visa basi sio kimoja, visa vingi. Inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, hakika kudhulumu ni atakuwa mtu yumo ndani ya visa vingi siku ya kiyama kwa sababu kudhulumu. Na watu ni jambo la kawaida kwao. Wal ghasb, na hii kupokonya, hii ni dalilu ala tahrimi dhulmi wal ghasb, na kupokonya. Wa shiddatu uqubati, na ukali wa mateso yake, kuteswa. Wa imkanu ghasbi al-ardhi, na pia hadithi hii inajulisha kwamba kumbe inamkinika mtu kunini kupokonya ardhi. Mfahamu eh? Wa imkanu ghasbi al-ardhi, pia inaonyesha kwamba dalili hadithi kwamba kumbe inawezekana mtu akampokonya mtu ardhi. Wa annahu min al-kabair, na kwamba haya ni katika makosa makubwa yanataka toba. Baada ya toba urudishe haki ya mtu. Katika masharti ya toba, masharti matatu. Kwanza, mtu akifanya ile maasia awache. Si unatubu kwa Mungu narudi, acha. Kisha uazimie kutokurudia tena lile, kwamba mimi sirudi tena ile kosa. Kisha la tatu, ujute kwa nini ulifanya haya. Ya kwanza, mtu analewa basi awache kulewa. Kisha aazimie kwamba mimi sirudi tena kulewa. Kisha ajute kwa nini mimi nimelewa. Kila kikao anajuta. Na Mtume sana anatuambia anadamu taubatun, huku kujuta ndio toba. Lakini kama hajajuta basi si toba hiyo aliyofanya. Au anafanya anaendelea anakena tubia, si toba pia. Na kwa kama mfanya istizaa Mwenyezi Mungu, bali itakuwa ni makosa makubwa. Afanya makosa hapo asema atubia kwa Mungu. La nne, kama ana haki ya mtu airudishe. Haki ya mtu airudishe, haina mbadala. Kama imepotea hanayo tena, basi azimia kipata atamlipa. Kaipata mara mwenyewe hayupo, kishatangulia mbele haki, atafute warithi wake. Kwa kosa warithi wake tena maneno yatakuwa mengi ya ulama. Atoe sadaka ile, anuilie Mwenyezi Mungu, amfikishie yule mwenye mali yake, amuombe Mwenyezi Mungu sana, afanye amali thawabu zake, anuilie ya Rabbi mfikishie huyu. Dhulma kitu kibaya, kumdhulumu mtu ndio katika makosa ambayo yanaitwa tabiat, yanamfuata mtu mpaka siku ya kiyama. Ima labda akatubia kuna karudisha haki zake. Akufanya hivyo haki zile zitamfuata mpaka siku ya kiyama. Atakuja sasa kusimamishwa, bwana, bwana wewe umemdhulumu huyu, haki yake sasa pale wapi? Una akiba yote pale mtu. Akiba sema akiba sasa hana cha kulipa, yachukuliwe mema yake apewe aliyodhulumiwa. Yametimia fahuwa, hayakutimia atachukuliwa maovu alodhulumiwa arushiwe nao yeye. Balaa kubwa hiyo, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo dhulma, kudhulumu ardhi ni katika kabairi. Wa anna man malaka ardhan, na hakika kwamba aliyemiliki ardhi, malaka asfalaha ila tukhumi al-ardh, amemiliki ile ardhi yake chini mpaka mwisho, mpaka mkomo. Tukhumi manake muntaha, ndio tukhumi, ila tukhumi al-ardhi, mpaka nini? Ndio ila tukhumi al-ardhi, mpaka mkomo ule mwisho wa ardhi. Wewe una shamba lako kiboje eka 2 3, basi ardhi ile wewe mpaka chini kule ni yako wewe, umemiliki. Sawa eh? Kisha walahu, ana uwezo yeye man'u, kuzuia, man arada an yahfira, Tahtaha, yule anataka kuchimba katika ardhi yake chini, ana uwezo, hamna ruhusa bwana. Kuja watu wanataka kuchimba mchanga, sijui wanataka kutengeneza kutoa mawe, sijui saruji kutoa mawe, sijui yale ya kujengea, umefahamu eh? Wala hu ana uwezo man kuzuia man arada an yahfira tahta, kuchimbua chini yake saraban, kama utajenga kijengo chini kijumba saraban, au biiran au kisima. Saraban maana kama pahala jabi ya vile chimba kwa ajili ya kutia maji. Msimu wa joto maji yale unakuwa yako kwa baridi, alafu unachukua juu kwa ndoo yako unayo kama kisima vile, mfano inaitwa ndio saraban eh? Saraban. Hana uwezo mtu kufanya kwenye shamba la mwenziwe katika ardhi ya mwenziwe. Wa annahu, na kwamba man malaka dhahira al-ardhi, aliyemiliki ardhi ile kwa juu ardhi yake, malaka batinaha, pia amemiliki na ndani, sio juu tu pale anapolima lima akapanda miti yake, na chini pia kamiliki. Tupo eh? Bima fihi, kiliomo ndani yake, min hijaratin, kama ardhi ile ina mawe, mawe ni miliki yake, sawa eh? Au abniyatin, au majengo, au maadin, au kuna maadini ndani mle. Mfano ardhi yako imetoa madini, ni milki yako ile madini ile. Wa anna lahu, na kwamba ana uwezo yeye an yanzila bilhafri, kushuka kwa kuchimba, masha, namna atakayo, ma muda ambao lam yadhurra man yujawiruhu, muda hatomdhuru yule jirani yake alikuwa na ardhi pembeni yake. Chini nenda namna utakayo. Kuna urani sijui nenda kachimbe yako mwenyewe. Mafahamu eh? Kuna sijui kuna madini yako hiyo, ikiwa ni dhahabu, ikiwa fedha, imepatikana gesi yako, gesi hiyo. Mafahamu? Watakiwa wajue watu wa mambo haya. Tena ikiingia serikali kati ikitaka kuchukua kwa nguvu, basi wewe jua kuwa tayari mzigo wako utaupokea khera. Duniani kote mambo haya, serikali inasema ardhi ni miliki ya serikali. Lakini hadithi Uislamu ndio unatuambia ardhi ni miliki yake mtu aliyomiliki. Uislamu ndio unavyotuambia ardhi ni mtu ni miliki yake yule aliyomiliki. Hata uone kuna mlango ule babu ihya al-mawati, kuhuisha ardhi iliyokufa. Utoke wewe ukahuisha, kisha atokea mwingine aje kuchukulia, atakufanya dhulma, atakwambia kudhulumu. Tayib. Wa anna al-ardhina sab'a, na kwamba ardhi saba mutarakimatun, zimeshikana. Hapa nasema mutarakimatun kwa maana zimeshikana, haziko sababu zilikuwa mbalimbali. Umefahamu eh? Lam yuftaq, manake haziku kama kuchanuliwa zikawa ziko mbali mbali, baadhuha min baadhi, baadhi yake kwa baadhi. Liannahu law futiqat, law kama zimepambanuliwa vile, laktafa fi haqi hadha alghasib bitatwiq allati ghasabaha, ingetosha tu, mfahamu eh, kwamba kile kipande cha juu tu, lao ingekuwa ziko ardhi separate moja mbili tatu tofauti tofauti, basi ingetosha kile kipande cha juu tu. Kwa nini hadithi inakwenda inasema mpaka chini? Haya maneno kuna khilafu ya wanazuoni hapa, lakini nasema ni vile vile saba kama alivyosema kwenye Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa dalili na aya huku upande huu. Sasa mimi nataka twende huku, mnyewe mnakuwa na subulu salama lao leo mafedi kwa uzuri aliyomo ndani. Mfahamu eh? Wa anna al-ardhina saba, na kwamba ardhi saba mutarakima, maki kama zimeshikana, kuna kuwazi. Wala muftaq ba'dhum min ba'd, lianna law futikat, law ingekuwa kama zimepambanuliwa, laktafa fi haqi hadha al-ghasib, ingetosha kwa huyu haki ya ujamaa aliyopokonya huyu, bitatwiki allati ghasabaha, kwa kuvishwa kile alichokipokonya juu tu alichokichukua, limfisaliha amma tahta, kwa sababu nini? Imepambanuka na ile ilikuwa chini, lakini ilivyokuwa sasa, mafahamu amma tahta wa fihi dalala, tumefahamiana bako kwa sababu ingelikuwa zimepambanuka ingetosha kuchukuliwa kile kipande cha juu. Kwa nini kuambua mpaka cha chini kile? Kwamba na maana zimeshikana zile. Alafu anasema wa fi na hadithi hii dalalatun, kuna dalili ala anna al-ardha tasiru maghsubatan, kwamba hii ardhi Itakuwa yenye kupokonywa bil istilai alaiha, kwa mtu kuitawalia. Atamba wewe umepokonya ardhi yangu. Kwa nini kuichukua ardhi ya watu ukajisema kama ukajifanya ni miliki yako kufanya mambo utakavyo? Mfano hii chupa ya maji ya mtu hii, ukiweka mkono juu hivi ukaishika hivi, ni kosa ile. Ushakuwa kama mtu unaonyesha kwamba wewe umeitawalia hii chupa ni yako. Kuna mambo watu wanafanya, hey, kuna mambo watu wanafanya watu hawajui. Kitu kimeanguka njiani ukiokota, kisha ukasema itanjia tabu hii, ukakirudisha pale, utadhamini wewe. Mtu mwingine akija akichukua kile, kama mtu kakitupa karudi hajakiona, ule wa mwanzo ulioshika ule, yule ndo anashikwa. Ah bwana, kwa mimi nichukua tu nikarudisha, alikwambia nani chukua alafu rudisha. Ulikuwa una haki kuchukua na kutochukua. Ukichukua ujue masharti yake, ukitochukua hutaulizwa kwa nini hukuchukua. Tupo tulisoma mlango huo babu luqatat. Kwa hivyo kwamba mtu akiitawalia ardhi ya mtu akaingia ndani, atambua ghasib, amepokonya. Wa hal tudhmanu idha talifat ba'da al-ghasbi, je, kitadhaminiwa kwenye ardhi baada ya kupokonywa? Mtu kachukua ardhi ya watu, mle pengine mna miti na nini, mna vitu, sasa pengine kakata kata, yeye kaamua kujenga, au kwa kuna nyumba akazibomoa bomoa yote, akasema mimi hapa nitakufanya kilimo, yani akaondosha hichi kaka kingine, yani kafanya itilafu. Sawa? Fi khilaf, kuna khilaf. Faqila la tudman, wengine wasema hapa dhaminiwi, haidhaminiwi. Lianna kwa kuwa inma yudhmanu ma akhadha ma ukhidha, inadhaminiwa kile ambacho kilichochukuliwa. Ni kauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, ala liyadi ma akhadhat hatta tuadiya. Nafahamu eh? Tumesoma hadithi nyuma kule, mtu aliochukua Allah, umesikia bwana bubu na hao walikuwa kwa nje, sijui wameshindwa kumweleza, nafikiri ndio wanazozana naye nini. Haya, kwa hivyo tumesoma hadithi nyuma kule, ala liyadi ma akhadhat hatta tuaddiya, manake sahibu liyadi, yule aliochukua kitu wewe umeazima, basi wewe ukirudishe kile kitu, mfahamu eh? Kama tulivyosoma nyuma, ukirudishe kitakuwa kipo katika miliki nini, dhamana yake mpaka arudishe, ndio inavyotakiwa, hakuna badala, arudishe kile kitu kile. Kwa hivyo fiqh alhadith, fiqh ya hadithi. Hadithi inatufahamisha nini? Nasema tahrimu dhulmi umuman wa shiddatu uqubatihi fil akhirah. Kwanza hii hadithi inatufahamisha kuharamisha dhulma kwa namna yote, mtu asitake kufanya dhulma, na kwamba ukali wa mateso yake katika akhera. Mtu akifanya dhulma atakutana na mateso makali akhera. Tahrimu akhdhi shay min al-ardi li ghairi. Pia hadithi inafahamisha, imeharamisha kuchukua kitu cha mtu katika ardhi, mahma qalla dhalika, namna itakapokuwa, hata kama kichache. Hii shubiri imetolewa mfano tu, hata akichukua chini ya shubiri, akachukua nchi moja tu hivi, chukua nchi moja tu, akaona hii ina neno, hii ina neno, si yako, vipi unachukua? Naam. Illa isipokuwa anna alfuqaha, kwamba mafuqaha rahimahumullah ishtaratu, wameweka sharti an yakuna lilqadri almaqtu qimatun, kwamba mafuqaha wameweka sharti kile kipande kitakachokatwa katika ardhi kiwe na kima, kikiwezekana kutoa kima kiwe kinakubali hichi kipande hichi kiasi kadhaa, kama kipigiki kima hayatompata. Lakini je, kadhulumu au dhulumu? Kadhulumu, atakuwa na dhima kwa Mungu. Hii ni jitihada tu fuqaha, jitihada tu, hailazimishi kwamba ndio itakuwa lazima hivyo. Inawezekana akaja haya haya aliyosema Mtume, hata akichukua nchi moja. Mas'alatun, anasema akasema, idha iqtata rajulun dhulman shay'an la qimata lah, mtu akikata akichukua, manake mtu kwa njia ya dhulma kitu ambacho hakina kima, kidogo tu, kasogea kidogo kwenye mpaka mwenziwe kidogo tu, kama nini nchi moja hivi, lakini watakarara minhu dhalika, katika kuchukua kitu kwa dhulma, sasa kana karirika, anachukua kidogo kidogo. Mfano anaingia marketi pale, Watu wameweka vitenga pale, mna njugu, mna maharage, sijui kitu gani. Yeye kila akipita anachukua haba moja njugu, tap, enda zake. Kila akienda zote anachukua haba moja, si kama Sara anaona kama kitu kwamba hakina neno hichi. Moja. Haba moja njugu ina kima, haina kima. Lakini kila siku anachukua ile. Akipita pale haba moja anachukua top, anatia chaji kwenye mwili wake. Anachukua haba moja kwenda zake, anaona kama kawaida. Ndio maneno anasema hapa. Anasema idha qtatwa rajulu dhulman shay'an la qimata la. Sasa hii akichukua kitu mtu kwa njia ya dhulma hakina kima kitu kama kile. Watakarara minhu dhalika, kakaririka hivyo kufanya hivyo. Bihaithu, kwa namna ambayo yasiru almajmuu lahu qima, njugu moja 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 mara kwa mwezi imepatikana kama robo kilo au nusu kilo, imekuwa ina kima sasa. Sawa? Hal yakunu dhalika ghasban? Je, itakuwa mtu kafanya ghasbi kapokonya huyu? Qala jumhuru ulama amesema rahimahullah, la yakunu ghasban, hatuambiwa kwamba kafanya ghasb kapokonya. Ma annahu yakunu athiman, pamoja kwamba yeye atakuwa mwenye kupata dhambi. Tufahamu atakuwa mwenye kupata dhambi, lakini hatuambiwa kwamba amefanya ghasb amepokonya. Hata athiman akila lilharam, atakuwa mwenye kula haram fi kulli mara, kila mara ile atakuwa anakula haram. Yaani njugu moja haina neno ile. Wa in kunna la nudhamminhu dhalika, hata kama sisi tunasema, mafukaha wanasema, hata kama sisi tunasema kwamba hatutomtia ndani ya dhamana kwamba atadhamini, kwa sababu kachukua kitu kidogo kidogo tu. Tumefahamiana eh? Lakini makosa haya. Katika mafuhumu hadithi pia, fiqhul hadithi inatufahamisha ni hadithi anna al-ardha takunu maghsubatan, kwamba ardhi itakuwa yenye kupokonywa kwa kuchukuliwa, bilistilai alaiha, kwa mtu kuitawalia, wa anna dhalika min al-kabari, na kwamba hayo ni katika madhambi makubwa. Kabari ni madhambi anataka mtu alete toba, ndio maana kabari mtu alete toba na achane nayo yale mambo, ikiwa haki ya mtu arudishe. Wa anna dhalika min al-kabari wa imkanu ghasbi al-ardhi, na kwamba pia inaonyesha hadithi inatufahamisha inamkinika kumbe ardhi mtu kuipokonya kwa mpango kama alivyotaja Mtume sallam, kumbe anaweza kuchukua ardhi ya mtu. Huwa madhhabu al-jumhuri, na hii ndio jamhuri ulama, madhhabu yote. Madhhabu al-jumhuri inasema hivi, madhhabu al-jumhuri walio wengi manake. Waqala Abu Hanifa, Abu Hanifa anasema la yutasawaru ghasbu al-ardhi, anasema haisawiriki mtu kwamba kapokonya ardhi. Imam Abu Hanifa anasema hivi, haisawiriki, lakini haiwezi kuchukuliwa kauli yake hivi. Jumhuri ulama inasema hivi, madhhabu al-jumhur. Alafu anasema anna al-ardha idha malakaha malikun, kwamba ardhi atakapomiliki mwenye kumiliki, kana lahu asfalaha ila tukhumi al-ardh, kana lahu asfaluha ila tukhumi al-ardh, imekuwa ni miliki yake pia kwenda chini mpaka kwenye mkomo wa ardhi, ni miliki yake mtu. Wa annahu lahu man'u man arada an yahfira tahta sirdaban au biran, wa anna lahu bai'u ma tahta min hijarati wa madini au nahwi dhalika, ana uwezo kuuza kilichokuwa chini kinachopatikana katika ardhi, mawe au madini imetoka au mfano hayo, anaweza kufanya. Toka gesi kwake, toka petroli, mafuta, sijui makorokoro gani hayo, mambo ya faida, basi miliki yake bwana. Mna mito inatoka kwake, anaweza kuzungusha zungusha mle mle isitoke nje. Kinatembea shambani kwake, pata watu jirani wanataka maji, huko akamwambia utapata, lakini kwa kuuza. Halafu an yahfiraha, na uwezo kuchimbua, wabia wabei wayabia, na akauza minha ma shaa atakacho, ma lam yadhurru biman jawara, muda jamdhuru alikuwa jirani yake, kama tulivyopita kule. Fa in adarra fala yajuzu lahu dhalika, akichimbua kwenye ardhi yake, lakini jirani yake kule atadhurika, pengine ardhi itaanza kumongonyoka mongonyoka kule, naye apate madhara, itakawezekana. Qala Daudi Dhahiri rahimahullah, fi dan hadithi dalilu, ni dalili ala anna al-ardhina sab'a mutarakimatun, kwamba hizi ardhi saba hizi zimeshikana, hizi haziko pambanuzi. Lam yuftaq ba'dhuha min ba'd, hazikuwa zimepambanuliwa kwamba baadhi yake kwa baadhi. Lianna law futikat, law zilikuwa zimepambanuliwa hivi, laktafa fi haqi hadha al-ghasbi bitatwiki allati ghasabaha linfisaliha amma tahtaha, kama tulivyopita kule Ingekuwa imetosha kwa huyu aliyeipokonya hii ardhi ile kipande cha juu tu bila kwenda mpaka ardhi ya saba, lakini kwa vile zimeshikamana ndio maana akaambiwa mpaka ardhi ya saba chini. Lakini hawa waliotia hii kwenye ni sherehe ya dalilu hii ibanatul ahkami, anasema qultu, mimi nimesema fihi dalil, ndani hadithi ni dalil ala aksi ma qala, kwa kinyume hivyo alivyosema huyo. Vipi? Wa anna ghairu mutarakima, hii ardhi haiko kwamba imeshikana, iko tofauti, bikawa separate makipande pale. Nani sasa mambo haya akagundua? Anasema waqad futiqa ba'dhuhum min ba'd, imepambanuliwa ile ardhi baadhi yake kwa baadhi. Lianna law kana mutarakima, law ingekuwa imeshikamana, lakana tatwiku min sabi tahsili hasil, ingelikuwa kule tatwiki ile min sabi tahsili hasil, tahsili kupatisha chenye kupata kupatikana, sijafahamu hapo. Lakana tatwiqu min sab'i tahsila hasili wala maana lidhikri bal jaa dhikru laha zajran wa takhwifan wa ziyadatan fi tankil falyutaamal. Yani huyo anasema hii ardhi sio mutaraki, sio kwamba imekaa hivi imeshikamana yote, sio tofauti tofauti, imejigawa. Kuna ardhi ya kwanza inajulikana, kisha unaingia ardhi ya pili, kisha ya tatu. Kuna ibara kaitesi sikuifahamu. Haya, nitafika hapo. Hadithi hii ina maelezo marefu, tumechukua hadithi moja tu. Wallahu wa rasulu alam. Kwa hivyo hatari ya kuchukua ardhi ya watu, na watu wanafanya, Waislamu wanakaa wanakuwa na ujirani mtu na mwenzio katika shamba, kisha anasogea kidogo kidogo kwenye ardhi ya mwenziwe, anafanya hivyo. Au kuna watu wanaingia kwenye ardhi za watu, ardhi kama za aukafu, za wakfu, wanajua saizi ardhi ni za wakfu, hata alafu anaenda kwamba kanunua katingo huko, hana pale pa kukaa, anakwenda kusema mimi nimenunua, nimeshanunua mimi hapa. Umenunua vipi? Ardhi ya wakfu haiwezekani wewe uinunue bwana, imewekwa huu ni wakfu wafaidike watu fulani, ni basi ende vile vile, hakuna kubadilisha. Ndio maana kila anayeweka wakfu kisha mwisho anaandika ile aya, man badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu wallahu sami'un alim. Yule atakayebadilisha baada ya kusikia kwamba hichi kitu ni kadhaa, fa innama, basi hakika si lingine, ithmuhu, dhambi zake kukubadilisha kwa ala alladhina yubadiluna, kwa wale ambao wabadilisha, wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu tena ni mjuzi. Kwa hivyo hapa duniani ni mapito tu. Kwa hivyo mtu akiona kwamba kaishaemewa aingie kwenye maeneo ya watu, basi ajue atakutana na haya, hata kama katoa pesa. Maana pia kutumia nguvu, tumia nguvu. Unasema mimi natoa pesa bwana, toa pesa nani? Vipi kutoa? Utanunua kitu kama ungo. Hata huo vitu vingine sasa hivi vimewekewa taratibu na TRA huko, kila kitu kinadhibitiwa. Je, ardhi kitu kikubwa vipi unapata ardhi bila stakabadhi, maana kirisiti, kuoneshwa warka mtu ardhi hii ni miliki fulani, alafu sema mimi nimenunua tu, haiwezekani. Kwa hivyo watu wachukue hadhari sana mambo haya. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.